Ilichukua mzunguko kidogo. Nje ya kufanya hivi vitu vingine, watu wakawa wananifuata. Tuandikie wimbo, naandika. Nakupa wimbo na kuimbia kabisa. Wakati mwingine nilikuwa naenda studio, naimba, mtu anakuja, anarudia kile nilichokiimba. Basi unakuta kwa sababu ya uwezo wangu ilinibidi nifanye hivyo ili kupata na mimi unafuu wa kuweza kurekodi, kwa sababu gharama kuingia studio nilikuwa uwezo huo sina.
Sawa sawa. Mzee mzima, umemuona mwenzako hapa.
Yes. Ndio, ndio.
Kitu gani ambacho ukiotoka hapo wewe utakibeba ambacho umekiona kwa huyu?
Kikubwa nilichoona kwamba ule moyo wa kuendelea kujifunza, japokuwa alikuwa hawezi, akaendelea akaanza kujifunza kidogo kidogo. Hicho kitu mimi nakipokea kwamba mafanikio huwa yanakuja kadri unavyokuwa unaendelea kupractice kila siku. Ndio.
Kwa hiyo ukiondoka hapa na utaondoka na kinanda sasa.
Ndio.
Au unajua kupiga kinanda?
Kinanda hapana, sijui.
Kwa hiyo utaondoka na kinanda. Kipindi kilichopita wale nilofanya nao kipindi hapa waliotoka wanaopiga gita wale.
Ndio.
Wale kumbe bwana walifanya kipindi hapa mwaka 2017. Toka walipofanya 2017 wamekuwa marafiki mpaka leo wamekuja tena wakiwa wawili. Walikutana hapa. Kwa hiyo nafikiri na wewe huyu mpiga kinanda unamwachaje kwanza? Hebu kwanza najua wewe mwimbaji, hebu mpigie kwanza aimbe na yeye kwa kinanda. Wimbo gani? Chagua.
Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hayayaya. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hayayaya. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na kidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedali. Ukisema mshindane, mbona mikono unainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa vichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani. Wakikona waseme umeshakuwa sugu, acha waongee.
Haya. Sasa wimbo nao unaujua?
Sio sana lakini naweza.
Kwa mtu akiwa na wimbo wewe hauujui kabisa, unaweza kumpigia akianza.
Inategemeana lakini pia na mwimbaji mwenyewe kwamba ana uwezo wa kusikia key akaifuata ile.
Nimekuelewa vizuri. Hichi kinanda kwanza ulikisomea pamoja na kwa
Hapana, sijakisomea.
na hata ukupewa hata noti kidogo watu. Kwa mfano unaletewa wimbo wa taifa wa Cuba unaletewa hapo utaucheza.
Zile hapana, sikwenda shule. Nilikuwa tu naupiga.
Kwa hiyo unajua sasa kusoma noti.
Naweza.
Ndio kusomea kwenyewe naposema mimi. Kusomea sio mpaka uende chuoni kuna blackboard nini hapa.
Okay. Okay.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza kupiga kinanda, akipiga vizuri kabisa, lakini zile noti hazijui, akiletewa wimbo wa taifa wa Cuba hawezi kupiga.
Zile mimi naweza nika.
Basi ndio umeshasomea hapo.
Okay.
Hapo akija Muhindi anakuletea wimbo wake, anakuletea tu karatasi, unaupiga kwenye karatasi. Ndio nilichokuwa namaanisha hicho.
Okay. Hicho hakina shida.
Sawa. Una hapa kuna sehemu inaitwa Funguka.
Okay.
Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi, lakini wamo. Unazungumza kilichokuleta kwa sababu tumeongea mambo mengi hapa, kuna kitu labda kimekuleta unasema ah, huyu bwana hata niulizi mimi nataka nini Watanzania unawaambia?
Kabisa.